Kuna kauli moja aliwahi kuizungumza rapa maarufu kutokea huko nchini Marekani, namzungumzia KANYE West, na watu wengi wakaanza kumshambulia. KANYE West aliongea kauli moja na alikuwa very straight. Alisema kwamba kuna organization moja au kuna kikundi fulani cha watu, cause ni kikundi cha watu, and by the way ni organization kwa sababu wana sheria zao, lakini pia wana katiba yao. So ukivunja au ukienda kinyume na makubaliano yao wanakufanya kitu mbaya. And kitu kibaya zaidi ni kwamba wasanii wengi kutokea huko nchini Marekani wamejiunga kwenye hiyo organization ambayo inaitwa FREEMASON. Wao watakusaidia kuwa maarufu, kupata umaarufu, lakini pia kuinuka kiuchumi. In short, watakusaidia kufanikiwa. Wanadai kwamba wapo kwa ajili ya kutengeneza dunia mpya, na kitu ambacho wao wanakiabudu au kitu ambacho inabidi ukiamini ukiwa ndani ya hiyo organization ni kitu kimoja wanakiita supreme being, yani ni kama kitu ambacho kinaitawala dunia. Wao wanaamini kwamba kuna mtu ambaye anaitawala hii dunia au kuna nguvu ambayo wao ndo kama Mungu wao ambayo wanadai kwamba inautawala hii dunia. So you are supposed to believe in that. Inabidi uamini katika hiyo nguvu kama ndo Mungu wako, alafu wao watakupa kile kitu ambacho unakitaka. Yani in short watakupa mafanikio, lakini mafanikio yenye masharti mengi sana ndani yake. Sasa kuna kitu au kauli moja aliwahi kuzungumza KANYE West miaka ya nyuma hapo, na watu wengi wakaanza kumuhisi pengine ana matatizo ya akili, ila yanaanza kutokea taratibu na hayajaanza kutokea kwa Diddy, bali wasanii wengine pia ambao walikuwa kwenye organization alafu wakaanza kukiuka. Unajua mwanzoni wakati wanataka umaarufu wanakuwa wanafuata yale masharti na kufanya vitu ambavyo wale jamaa wanataka, and by the way ni vitu vya kiovu. Kwa hiyo wakiisha kuwa na majina na muda unavyozidi kwenda, kuna namna wanaanza kukosea na kuacha kufuata masharti yao. Hapo ndo varangati linapoanzia. So KANYE West alisema kwamba kuna watu ambao wanakusaidia, yani hao jamaa watakupa kila kitu ambacho utakitaka, watakufanya uwe maarufu, watakufanya ufanye vitu vya ajabu ajabu sana, kama ushetani ambao pengine alikuwa anaufanya P Diddy. Sisi wa Mungu kumhukumu, lakini kwa mujibu wa kile ambacho kinaendelea right now ni kwamba kuna vitu vilikuwa vinafanyika au alikuwa anavifanya Diddy ambavyo haviko sawa kimaadili, lakini pia vilikuwa vimpendezi hata Mwenyezi Mungu. Parties kama zile ambazo zilikuwa zinahusisha mambo fulani ya kichafu kweli kweli na vitu vingine ambavyo alikuwa akivifanya kipindi hicho miaka hiyo. And as you know, Diddy alikuwa na nguvu kubwa sana kipindi hicho. So KANYE West anasema kwamba hiyo organization au hicho kikundi cha watu ambao in short ni FREEMASON, watakupa kila kitu ambacho unakitaka, watakuelekeza kitu gani inabidi ukifuate. Shida inakuja pale ambapo utaanza kukiuka masharti yao, kukushusha kwao ni kitendo cha sekunde 0. KANYE West aliongea kauli and right now tunaiona kwa Diddy. So Diddy anatajwa kuwa miongoni mwa wasanii ambao walikuwepo ndani ya hiyo organization, na ndio maana alikuwa na nguvu kubwa sana. P Diddy ni miongoni mwa wasanii wachache kutoka nchini Marekani ambao walikuwa na nguvu sana, walikuwa wanaweza kuamua wewe uwe msanii mkubwa au usiwe mkubwa. Ndio maana wasanii wengi wa Marekani unaona wamepitia kwenye mikono yake, wale ambao kidogo as you know, kuna mambo ya mafuta mafuta huko, sio? So kuna wengine walipitia kwenye mikono yake, kina let's say Justin Bieber, tangu akiwa mdogo kabisa amesaidiwa na P Diddy kupata umaarufu huu ambao yuko nao sasa. That's why baada ya kusikia masekeseke haya yote ya P Diddy, huwezi amini Justin Bieber alijifungia kabisa ndani na kutaka kutoka kuonana mtu yoyote yule. Hatujui sasa kitu gani kinamsibu au anawaza kitu gani, au pengine tu ameumizwa na kile ambacho kinamkuta P Diddy, mtu ambaye amemsaidia toka akiwa mdogo kimuziki, lakini hatujui mambo mengine hayo ambayo wewe unayawaza, sisi hatujui kama walimfanyia au hawakumfanyia, yani unyanyasaji. Sijui kama walimfanyia au hawakumfanyia. Ila Justin Bieber baada ya kupata hiyo kauli kwamba Diddy anapitia haya ambayo anapitia pamoja na hayo mashtaka yake yote ambayo yanamkabili, huwezi amini hataki kabisa hata kutumia mitandao ya kijamii, kozi akiingia kuangalia huko Anakuwa anaumia. So ukijaribu kuhusisha kauli ya KANYE West kuhusiana na hiyo organization, na kweli ipo. Kuna muda nilikuwa najaribu kusoma ili nijue more about them. Inaonekana ni organization ambayo iko miaka ya nyuma sana, yani tangu miaka ya nyuma ilikuwepo, au FREEMASON. Tangu miaka ya nyuma walikuwepo, up to now pia wapo, na ni organization ambayo inaundwa na watu ambao wana nguvu kweli kweli, yani wana authority. Humo utakutana na Ray Say, nisije nikaanza kutaja alafu nikaambiwa nilete ushahidi. No. Ila inaundwa na watu ambao wana nguvu kweli kweli. That's why wana uwezo wa kukufanya nawe pia ukawa na hiyo nguvu ambayo wako nayo wao. Ndio maana ukienda kinyume na matakwa yao, wana uwezo wa kukichukua kile ambacho walikupa kwa njia ambayo wao wanaijua. So huenda haya yanaendelea kwa Diddy, cause naye pia anatajwa kuwa alikuwa ni miongoni mwa members wa hiyo organization. That's why alikuwa na power ile ambayo alikuwa nayo, lakini pia alikuwa na utajiri mkubwa kweli kweli ambao alikuwa nao. So inadaiwa kwamba Diddy pia alikuwemo kwenye hiyo organization, na kuna namna akaanza kukosea masharti, akawa anafanya vitu kinyume na wao wanavyotaka watu wa hiyo organization. Hiki kitu anachopitia hivi sasa ni kama adhabu, pengine wanaamua kumpoteza na kumnyang'anya kila kitu ambacho wao walichangia kwa kiasi kikubwa kumpa. Ukisikia kitu kinaitwa organization, jua kabisa ni kama taasisi. So it means wana sheria zao ambazo inabidi uzifuate, wana taratibu zao ambazo inabidi uzifuate, wana katiba yao ambayo ukivunja utakutana na hizi adhabu ambazo wengine wanapitia sasa hivi. Na sio Diddy ndo wa kwanza kushushwa na hao jamaa, japo ni taasisi ambayo kidogo zamani ilikuwa ni siri siri sana, lakini nowadays naona wameamua kuibuka juu na kutaka kila mtu awajue sasa hao jamaa wanaoitwa FREEMASON. By the way, ushauri wangu kwenu, it's better umuombe Mwenyezi Mungu akupe kile ambacho unataka ukipate. Mungu akikupa hakuna binadamu yoyote ambaye anaweza kukunyang'anya, lakini binadamu mwenzako akikupa usijidanganye, ana uwezo wa kukichukua muda wowote ule atakaotaka kwa njia yoyote ambayo yeye anaijua. Ndio kitu ambacho kimetokea kwa Diddy. Huo ni upande mwingine, sio huo ni upande mwingine, upande wa imani hizo ambazo watu wengi wanazitaja, lakini sio upande wa uhalisia. Sisi upande wa uhalisia tutasema tu Diddy bana anashtakiwa kutokana na makosa yake ambayo aliyafanya huko nyuma. Sasa ujiulize kwa nini makosa aliyafanya huko nyuma we alafu yanakuja kuibuliwa leo. So inaonekana dhahiri kabisa pengine kuna mpango kazi wa hao jamaa. Naomba nisiongee sana jamani. Hebu niachie maoni kwenye sehemu ya maoni hapo chini, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.